Wanasemaje? Mungu si kwamba Mungu anahitaji vitu vyako, lakini anakuambiaje? Anakutishia utoe. Sikitika moyoni, hata wewe siona aibu. Mashilingi mashilingi ni ya nini? Vitu vilivyopitwa na wakati.
Lakini kuna mahali huwezi enda utoe coins.
Kuna mahali huwezi toa coins.
Utarudishiwa.
Si ni kweli?
Sana sana padri wale kasisi.
Hata tukiwa kanisani Catholic tulikuwa tumekatazwa hizo vitu.
Katoliki huko huwezi enda na coins.
Mashilingi. Coins. Lakini hapa tunakufundisha tu kweli wa neno, si ni kweli? Kile Kaini na Habili walifanya, waliofaa faith, haleluya.
Eh,
Walitoa imani, walitoa imani. Mmoja kuamini, mwingine kuamini.
kuamini.
Tupe Yesu ataka nzuri ya makofi kwa ajili ya hiyo. Sasa hapo unajua kwamba hatuwezi kukutapeli. Umejua hivyo?
Lakini utoe, lakini
Lakini ikifika kutoa nawe utoe vizuri ya. Ningekuwa kwa mtu wa hela, wewe usiniambiange huna hela. Ningekuwa mtu wa kutaka hela, ningekupora tu. Natumia tu njia mpaka zinatoka. Kwani nikikwambia kwamba naona kuna vitu vinakusumbua kwenye maisha yako dada. By the way, siwezi kosa kuambia kitu chenye kiko kwa maisha yako, lakini haitakusaidia na haitanisaidia. So nikishakwambia, nikwambia kwamba kile unahitaji na nitakwambia tu na haijalishi, wacha niseme mfano, unawezekana mtu, wacha tuseme kuna uwezekano mtu alichinja jogoo. Alitoa kuku wa 500 ili maisha yako ifunguke. Tuseme mfano. So nikikwambia hivyo hali ambayo unapitia na maisha yako, alafu nikwambie mtu alitoa, nikwambie ukweli kabisa mtu alitoa kuku wa 500. So wewe unahitaji utoe zaidi ya kuku wa kukule wa 500. So wewe unafaa utoe kuku wa 1000 ndio uwe umemshinda. So kama yeye alitoa mbuzi wa 3000, wewe unafaa utoe mbuzi wa elfu ngapi?
nne kuenda mbele.
Sita. Sita tapo, haya tufanye tapo. Nimekushika ama sijakushika? Ukitoka hapa kanisani unatetemeka mpaka unaambia mume wako, sasa nimepata chenye kimenifunga, nimepata. So kumbe alafu nikuelezea exactly mpaka aliyefanya hivyo kila kitu. Alafu namwambia imagine fulani namjua. Mpaka unapiga nyumbani simu namwambia nani anaishi bwana? Kumbe ndiye alinikamata, ndiye ameroka watu nyumbani. Lakini nimepata suluhisho. Yeye alitoa 3000 na mimi nimeambiwa nitoe elfu ngapi? 6. Bwanako hatatoa. TV utauza. Si unataka maisha ukae kwa amani, maisha yako yakae sawa. TV utauza. Unaniletea elfu ngapi? 6. Nimekutapeli ama sijakutapeli? Lakini ukifundishwa vyema utoe mtazamo, hata kama mtu ona, kama mimi ulienda ukachukua nini kupea 200, ukaenda ukapeleka 200 kwa nyungu ama kwa nyoka, inanihusu mimi? Mimi kila ambacho kama ninajua neno la Mungu namuelewa Kristo, kila wewe umefanya hakina madhara kwangu, kwa sababu uhai wangu uko ndani ya nani? Ya Kristo. So utabaki kuwa kufanya hivyo vitu ukiharibu wakati wako kunihusu mimi, lakini mimi nasonga mbele. So kukutabiria maisha yako mimi sioni haja haitakusaidia, lakini heri nikwambie ukweli, nikufundishe kweli ya neno la Mungu, na kwenye ufahamu wako uchae nani kwa wingi neno la Mungu. Haleluya. Unless tu kama imebidi. Unajua kuna wakati mwingine inabidi Roho anakuwa amesukuma ikuwe hivyo, lakini na pia Roho akisukuma utasema kitu ambacho utatoa tu, unaweza toa neno la maarifa ama neno la hekima, lakini na suluhisho lake. Haleluya. Lazima itaambatana na suluhisho. Itaambatana na suluhisho. Na suluhisho hilo linapatikana wapi? Katika maandiko ambayo yameandikwa. Haleluya. Yeah.
Njia ni nyingi za kutapeli. Kuna hata mafundisho ingine unaweza enda hata sasa utetewe na madhabahu. Wewe umeifanya nini ili madhabahu ikutetee?
Na si hiyo vitu ndio zinahubiriwa na pesa zinachaa kwa pulpit. Unachiunganisha na madhabahu. Aende msikize Ng'ang'a awafundishe kujiconnect na madhabahu akina Wafula. Hata mwingine ametokea anaitwa Ezekiel, awafundishe kujiconnect na madhabahu na nyota zisafishwe. Wanadamu unaona vile wamevuu kama inzi. Wakati unapata ufahamu mpaka unasema kumbe jamaa alikuwa anatutapeli hivi. Kujiconnect na madhabahu kwani bure? Ni bure. Hebu sikia, sisi tulifundishwa kutokea Gideoni alipovunja madhabahu ya baba yake.
Kuna fundisho unatoa, maana Kitioni alitoa sadaka kuvunja madhabahu na sadaka kujenga madhabahu. So nitakufundisha utoe sadaka ya kuvunja madhabahu na sadaka ya kujenga madhabahu. So lazima nitakuchochea mpaka ni make sure kwamba wakati utatoa pesa kuvunja madhabahu, lazima utoe pesa mzuri. Hebu niambie 3,000 3,000 hapa za kuvunja madhabahu, alafu kujenga, kwa sababu kujenga ni important pia. Tuweke kujenga peke yake ni 4,000 4,000. So 3,000 3,000 na 4,000 4,000. Hata kama nitafundisha kwa miezi mitatu, lakini mwezi wa 4 ni make sure 7,000 7,000 zimetoka hapo. Unajua unacheka. Unajua kutapeliwa kupitia neno la Mungu ni rahisi kutetemeka, si ni kweli? Unajua kukuambia kama vile tunahitaji pesa ya keyboard. Hiyo hata unaweza kuwa una hela lakini kutoa hizo pesa unakwama. Lakini kikufundisha kutokea kuvunja madhabahu maisha inyooke wewe. Na nikwambie mama yako anapitia kwa sababu ya madhabahu imejengwa, ndugu zako wanapitia kwa sababu ya madhabahu ambayo imejengwa kwenu. Na wewe unataka mambo yakae sawa sawa. Maybe kuna uwezekano wewe ndio umeokoka peke yako. Watu hawaoleki, watu hawasongi, kumekaa hivi. Nakwambia 3,000 utatoa, tutavunja madhabahu, na 3,000 ine utatoa za kujenga madhabahu at once. Tunapomoa na kujenga hiyo siku. Tulifanyiwa haya maombi na watu waliara kabisa. Wana mhubiri alisema kwamba tutapata kumaliza haya maombi, kuna watu wataendesha kweli. Na kweli watu waliendesha sana. Uliza mke wangu wako hapo kama shahidi. Watu waliendesha. Na kweli unaendesha by the way. Anakuambia from this week kama ni Monday, si amehubiri leo. So anaambiwa kuanzia leo mpaka Jumapili tukutane hapa. Watu wataendesha. Na utakapokuwa ukiendesha usifikirie umekula kitu mbaya, usifikirie ni ugonjwa. Ni madhabahu imefanya nini? Imepomoka, imefunjika. Na kweli tuliarara by the way. Ukweli kabisa, anatanganya. Kabisa unasikia mwaro kabisa, unaenda choo kuhara kabisa, tumbo kabisa inakukimbisha. Umerudi, umerudi. Ukimwambia pastor kweli ni yaani umesema ni kweli kabisa. So wakati anakuja Jumapili anasema wangapi wa sign waliona masaini. Karibu kanisa mzima walikimbia choo. Alafu hiyo si amekuteka. Madhabahu imefanya nini? Imevunjika. So tumejenga madhabahu mengine. Sawa, wahubiri wanakula vizuri by the way. Hallelujah. Hizo ni pesa za aibu kabisa. Pesa za aibu kabisa hizi. Wewe hujafundishwa kwa lako wapi? Wewe hujafundishwa bado? Kunawezekana ulifundishwa, lakini unajua ukienda kanisani uwe sharp. Kila kinafundishwa hapo lazima utashikanga. Hata ukitanganywa unashikanga, unaelewa nilito. Maana wakati mwingine huwezi elewa kama unatanganywa, lakini kama utajiweka bidii kujifunza neno la Mungu kwa anagnosko, utakuja kugundua baadaye kwamba ulifanya nini. Mimi hiyo siku ungeniambia tunatanganywa wewe. Na kwanza hata hizo topics za kufundisha kuhusu madhabahu ninazo, maana nilikuwa naandika notes. Ninazo notes kwa vitabu zangu za kuvunja madhabahu na kujenga madhabahu. Ati kuna nyota yako ya biashara imekamatwa. Na wewe mwenyewe, hata wewe mwenyewe biashara hata huwezi fanya. Hata hujawahi fikirianga na biashara. Wewe ni mtu tu wa kuandikwa kazi na kulipwa mshahara. Biashara uwesani nazo.
Ndio sababu, kwa sababu ufikiri ni venye imekamatwa. Ndio sababu ufikiri.
By the way, kila mtu anaweza fanya biashara kweli?
Pana.
Kila mtu hawezi fanya biashara.
Lakini tunasema atakudanganya akwambie ndio sababu ufikiri.
Si ndio Sister Judy? Sasa atakwambia ndio sababu hata ufikirii biashara yenyewe. Hata nikiangalia mikono zako kabisa ni biashara kabisa hii.
Ya pesa.
Lakini nyota ya biashara yako imekamatwa.
Alafu tena unajua hata hao watu wanachunanga madawa, hata hao wanajua vitu zingine za kuharibu. Hawajui tu mzuri, hata mbaya wanajua.
Si ni kweli?
Eh,
Anakuchunia madawa pia tena anaweza
kuharibu.
Kukwari.
kukuharibu. Oh, hiyo ni obvious. Hiyo hainanga mchatala, hiyo inafaa ieleweke. Hiyo ni kawaida tu, ni kawaida. Wanajuanga hiyo.
Juu mi nakumbuka mzee mwingine huko kwetu, yeye alikuwa anatibu watu, anatibu watu na tena bado anaroga
Yeah.
Sasa akikuroga ndio uende akutibu.
watu. Na anasema yeye ni daktari.
Ni kama yule mshebi ambaye anatairi, yule tunaita mshebi.
Daktari gani?
Eh.
Yule anatairi. Si anatairi, anafanya kazi nzuri na anakupea madawa, lakini wakati anakuja kutairi watoto wako, anasema Wakati ujua atakata ngozi ya watoto huwa haendi naye.
Ano.
Akikata kale tule tungozi anatupa chini. So tungozi huwa turokoti, huwa tunawajua tu. So kuna vile ambavyo ama hiyo damu sitamwagika pale, acha tumie hiyo. So atafanyaje? Huwa analaani. Kama kuna mama wa macho mbaya atakuja hapa na arokote kitu hapa ama achukue damu hapa ili kuharibu hao watoto. Akikuja akajaribu, kama ni damu itatiririka kwako, yaani utakuwa unatiririka tu damu mfululizo. Anasema mambo ambayo itakufanyikia. Msheria akikuja yule anayetahiri watu, lazima hiyo afanye, lazima laani kwanza. Sasa wakati ametahiri watoto unanga nini, wakati atakuja tena kwa kuwatoa pia kuna madawa. Sisi tulilamba kwa hii ndizi ya hii mkomba wa ndizi. Tawa inawekwa hapa, mnalamba tu, mnalamba tu. Ai bwana. So Sister Judy amesema kweli kabisa, anasema kweli kabisa. Ni kama daktari, daktari ana uwezo wa kukutibu na ana uwezo wa kukuharibu. Anaweza kukuharibu. Haya alisema daktari anafaa kufanyia operation. Na wewe bwanako bado anatarajia watoto kwako. Sasa wakati unafanyia operation wewe unaona. Wenye wanafanyia operation ni madaktari wako pale peke yao, si ni kweli? So akitoa mfuko wa uzazi, wewe utajua lini? Akichukua kitu ambacho anajua ni hatari aweke ndani ya tumbo lako na afungie ndani. Wewe. So hao watu ni hivyo tu, kunaendanga hivyo. Ni neema tu Mungu tu ndio peke yake anaweza, anatoa mema, anatoi mabaya. Sawa? Lakini kwa wanadamu, we. Matthew 12:3 mpaka 8. Matthew, hata mimi nataka kufungua. Matthew chapter 12 verse 3 mpaka 8.
Akawaambia hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa, yeye pia na wenziwe.
Anaposema ngoja, akawaambia hamukufanya nini?
Hamkusoma. Hamkuanaginosko.
Hamukufanya nini? Hamuku anakinosko.
Hamkuanaginosko.
Haleluya. Hilo tu neno. Anaposema akawaambia hamukusoma, maanake hamukusoma kwa umakini. Hamukusoma kwa umakini. Hamukuzingatia mlichokisoma. Maanake hamuku anakinosko. Haleluya. Hiyo tu usiendelee huko. Namba alafu namba 4, namba 5 inasemaje?
Ya Matthew 12. Wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato wasipate hatia?
Sister Milly, Yesu anaposema mambo haya anaambia kina nani? Sema Mafarisayo. Haya, anapoambia Mafarisayo, acha nikuulize swali. Mafarisayo walikuwa hawajasoma kitabu Torati?
Walikuwa wamesoma hata wamegrab.
Very good. Mpaka kulikuwa na mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Nikodemo, si ni kweli? Mwingine alikuwa anaitwa Gamalieli. Sasa nikuulize, kwa nini Yesu anawaambia hamukusoma? Sasa unaona hamuku anakinosko. Maana kama ni kusoma kawaida walikuwa wamesoma mpaka wame gram kabisa, wamenukuu. Ya. Lakini hawaku anakinosko. Hamukuwekea umakini mlichokisoma. Hamukufanya nini? Hamukuzingatia mlichokisoma. Maanake hamukusoma kwa tabia njema. Haleluya. Nyinyi mlisoma kwa mawazo yenu, mlisoma kwa faida yenu, lakini hamukusoma kwa umakini kuzingatia kila ambacho maandiko yanasema. Haleluya. So Yesu alitumia anakinosko, ndio hili hamukusoma. Haleluya. Yesu alitumia nini? Anakinosko, ndio hili neno hamukusoma. So nataka nianze kusikia hapa ukiambia mtu kwamba kwa nini haujakinosko? Kwa nini? Hapana kumwambia wewe haukusoma. Mwambie wewe hauja anakinosko. Kwa nini hauku anakinosko hilo andiko vizuri? Kwa nini hauku anakinosko? Haleluya. Haleluya.
Amen.
So anasema hamukusoma, yani hamukufanya nini? Hamukusoma kwa umakini. Haleluya. Hamukusoma kwa umakini. Haya, namba Matthew 19:4 kuendelea kidogo inasemaje? So tunaona mifano ya neno anakinosko kwa Kigiriki.
Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba
Amukusoma, amuku anakinosko. Haleluya.
Amen. Yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke?
So maanake hamukuwekea umakini hii taarifa. Haleluya. Mliposoma mlisoma tu, lakini hamukuweka umakini, hamuku anakinosko, hamukuzingatia mlichokisoma. Anasema endelea tu penye umeachia.
Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Enda Matthew chapter 21:13. Tunaona mifano.
13 ya Matthew 21 21:13.
21 21:13. Yeah.
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
So imeandikwa. Haleluya.
Amen.
So mnapata mnafaa mfanye nini? Muanakinosko kila ambacho kimefanya nini? Kimeandikwa. So anaambiwa imeandikwa. So mkitaka kupata kila mtaka kupata kilichoandikwa mfanye nini? Muanakinosko. 21:42. Andika hiyo vipengele 21:42.
Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko,
Amuku anakinosko.
jiwe walilolikataa waazi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Matthew 22:31 soma.
31 nasema tena, kwa habari ya kiama ya watu hamjalisoma neno lililonenwa na Mungu.
Unasikia? Hamjalisoma na usifikirie jamaa walikuwa wameshasoma, wamenukuu, lakini anamaanisha amuku anakinosko. 40 Luke chapter 12:26. Haya ni maandiko ambayo yanathibitisha neno anakinosko. 12:26.
26 ya Luka 12. Basi ikiwa hamwezi hata neno lililo ndogo, kwa nini kujisumbua kwa ajili ya yale mengine?
Anasema basi ikiwa hamuwezi hata neno lililo,
Dogo.
anaposema ani Yesu alikuwa anawaeleza maandiko walikuwa nayo tayari. Mathayo mpaka nini? Mwanzo mpaka Malaki. Anaposema basi ikiwa hamuwezi hata neno lililo ndogo ni kuanzia wapi?
Dogo. Malaki, Mwanzo mpaka Malaki.
Malaki, Mwanzo mpaka. So walikuwa nalo tayari. So anaposema basi ikiwa hamuwezi hata neno lililo ndogo, kwa nini kujisumbua kwa ajili ya yale mengi? Kwa ajili ya yale mengi mengine. Mengine ni chakula. Mengine ni chakula. Haya jamaa, wewe unaelewa Mafarisayo vile walivyokuwa. Walikuwa wanatafuta wokovu kwa matendo, si kwa imani. Haleluya. Walitafuta kumpendeza nani? Mungu. So hata wangekuuliza kuhusu imani, na imani tayari iko katika maandiko matakatifu, utawasaidiaje? Na tayari wamesoma yale maandiko. Haleluya. Hiyo maandiko yaani Genesis mpaka Malaki inaitwa Holy Scriptures. Inaitwa Holy Scriptures. Holy Scriptures. Genesis to Malachi zinaitwa Holy Scriptures. Ndio leo hii watu wanaota na kuanza kusema nimeota haya maandiko yanamaanisha hivi. Haleluya. So umeshaisikia vitu kama hizo? Nimeota haya maandiko yanamaanisha hivi. Katika maandiko matakatifu kuna Yesu ndani. Haleluya. Katika Holy Scriptures Yesu yuko wapi? Kuna Yesu ndani, kuna imani, kuna haki, kuna utakatifu na kadhalika. Katika maandiko matakatifu Genesis to Malachi, Yesu yuko ndani, imani iko ndani, haki iko ndani, utakatifu uko ndani na kadhalika, na mengine manake. Na mengine mengi yanapatikana katika maandiko matakatifu. So kwenye maandiko matakatifu unaweza ukafundishia haki, unaweza kufundishia imani, unaweza ukafundisha utakatifu.
So Yesu hakujibu vitu vya hewani. Haleluya. Tunaposoma Matthew chapter 19, turudi Matthew chapter 19. Hawa watoto wanapenda kusumbuliwa. Hawa watoto wanafaa wanaangaliwa kwa umakini, kwa upendo wakati injili inaendelea.
Akajibu akawaambia.
Matthew, hebu soma verse 13. Na Mafarisayo wakamwendea wakamjibu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma kwamba yeye aliyewaumba? So hao walimuuliza swali, si ni sawa? So Yesu akafanyaje? Akawajibu. So nimesema Yesu hakujibu vitu vya hewani. Yesu hakusema eti yeye ana roho sana, hapana. Alieleza mambo kutoka kwa neno. Haleluya. Nimesema nilipoanza, majibu yenye ya kwenye Biblia yanapatikana kwenye Biblia. Haleluya. Haleluya. Ukiuliza swali kwa Biblia, majibu inafaa itoke wapi? So Yesu ameulizwa swali kutoka wapi? Kwa maandiko. Yeye anafaa wajibu kwenye kutokea akilini, kwenye ndoto, kwa sababu yeye ni roho, ana roho sana. Aliwajibu kutumia nini? Maandiko yale yale. Habari ya fundisho siyo ndoto. Hiyo unaweza andika, habari ya fundisho siyo ndoto. Habari ya fundisho siyo ndoto. Haya mambo yashike hapa. Ombi langu yashike. Wewe ukisikia mahali ndoto ndoto ndoto, alafu watu wanakufundisha ndoto hapa, habari ya fundisho siyo ndoto. Habari ya fundisho siyo maono. Wahubiri wengi unasikia wameufundisha sana maono. Mwingine alifundisha kwamba aliona, alifundishwa two rings, two rings huku hewani, huku chuma winguni. Alionyeshwa two rings, moja ya kanisa, nyingine ya Yesu. Wewe ndio unavalishwa pete. Sasa ukivalishwa pete na mimi nitavalishwa nini? Maana alisema aliona pete mbili, moja na Kristo, mwingine. Kuna uwezekano akaona kitu cha sahihi, lakini alichokifundisha hakikuwa sahihi. Haleluya. Haleluya. Maana kama kweli aliona two petes, two rings, pete moja moja tuseme imewakilisha Kristo, ingine imewakilisha kanisa. So inaweza kuwa inaonyesha muunganiko wa Mungu na nini? Na kanisa. So ni kitu ambacho kilishapitwa na wakati. Ilianzia katika ufufuo wa Kristo, kati ya muunganiko wa Kristo na nini? Na kanisa na mwanadamu. Haleluya. So ni kitu kinaendeleshwa sasa hivi, watu kuunganishwa na Kristo kwa pamoja. Hakuna pete utavalishwa mbinguni, ama sijui wapi kwenye utavalishwa kama kuna mbinguni huko. Kuna pete utavalishwa. So hakuna fundisho kwenye ndoto wala kusema Roho amesema. Kwenye fundisho hakuna kitu kinaitwa Roho amefanya nini? Amesema. Kwenye fundisho hakuna kitu Roho amesema. So ukiwa siku zote unaongea na mtu kuhusu mambo ya Biblia, alafu anza kuambia Roho alisema hivi, hapa niliposoma Roho aliniambia hivi, epukana na yeye. Epukana naye. Maana huyo hata huyo huwezi mpinga, hata ujaribu mtasumbuana bure. Maana yeye hata anajua kabisa unachosema ni kweli, lakini kwa sababu amesimamia Roho alisema, itaonekana Roho aliyemwambia alikuwa muongo. Haleluya. Mimi nawaambia tu kweli, hakuna fundisho ati Roho amesema. Fundisho linatoka kwenye mafundisho. Biblia inatafsiri Biblia, andiko linatafsiri andiko. Haleluya. So habari ya fundisho sio ndoto, maono wala Roho amesema. Fundisho ni kutoka katika maandiko. Fundisho ni kutoka katika maandiko. Fundisho ni kutoka katika maandiko. So fundisho ni nyaraka. Nyaraka ni fundisho. Nyaraka ndio fundisho. Vitabu vya Agano la Kale sio fundisho. Vinahitaji kufundishwa, vinahitaji kutafsiriwa. So nyaraka ndio fundisho. Vitabu vya Agano la Kale ni siri, ni kitu ambacho ni mafumbo. Fumbo si fundisho. Kile kufumbua fumbo ndio fundisho. Haleluya. Misemo si fundisho, kufunua msemo ndio fundisho. So nyaraka ndio fundisho. Vitabu vya Agano ni misemo, ni mafumbo, parables. Tena Matthew mpaka Yohana si fundisho, ni ushuhuda.
Kwamba alikuweko, tulimuona. Matendo ya Mitume si fundisho. Matendo ya Mitume kwanza ni mambo ambayo mitume walifanya kama bado wanaendelea kukua. Haleluya. Ukiangalia kuna mambo ambayo walikuwa wanafanya humo ndani, kulikuwa bado katika ukuaji. Nyaraka ni ukomavu, ni fundisho lililokomaa ambalo linajiweza, linajisimamia lenyewe. Yesu alisema aliyewaumba mwanzo, aliyewaumba mwanzo, aliyewaumba mwanzo. Alijibu aliposema ni Musa, si alisema tufanye nini? Tunaweza tukatoa talaka. Yesu akamwambia aliyewaumba mwanzo. So Yesu alinukuu pale Genesis chapter 2 verse 24, aliyewaumba mwanzo. Na ukisoma Genesis chapter 1 verse 27 ni ahadi ya ukombozi ndani ya Kristo. Genesis chapter 2:24 maanake ni union, ni wakati Mungu na mwanadamu wanaunganika pamoja na inakuwa ni ndoa isiyotenganishwa. Kwa pamoja. So Genesis chapter 1:26, 1, Genesis, Mwanzo 1:27, hapo si mwanadamu kwenye mwili, ni ahadi iliyokuwa inanenwa. Matthew 19:7. Matthew chapter 19:7 inasema akawaambia, chinzikani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha, eh?
Wao ndio walimwambia, wakamwambia.
Wakamwambia chinzikani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha. Haya, Matthew, andika Matthew chapter 19 verse 7. Yesu nini, Mafarisayo walinukuu Deuteronomy chapter 24 verse 1. Walinukuu hapo. Matthew chapter 19 verse 7 ni Mafarisayo wanauliza Yesu. So walinukuu wapi walichomuuliza Yesu? Kwenye Kumbukumbu la Torati ama Deuteronomy chapter 24 verse 7 walinukuu hapo. So walikuwa wanataka kumlinganisha Musa na Yesu. Nimesema Matthew 19:7 Mafarisayo walinukuu kutoka Deuteronomy 24 verse 1. So Mafarisayo walitaka kumlinganisha Musa na Yesu. Walitaka kumlinganisha Musa na Yesu, lakini maana maandiko yanasema walimjaribu. So Torati ilikuwa kwa sababu ya mioyo yao. Anza kuandika, anza kuandika. Anza kuandika tafadhali, anza kuandika. Torati ilikuwa kwa sababu ya mioyo yao. Torati ilikuwa kwa sababu ya mioyo yao. Hey, leo barua virus itaisha wino. Torati ilikuwa kwa sababu ya mioyo yao. Inaitwa hukumu wa mioyo, hukumu wa mioyo. Stubborn, stubborn, stubborn. Andika tu hivi vitu ninavyokuambia hivi, andika stubborn, hukumu wa mioyo. Ninaposema torati ilikuwa kwa sababu ya mioyo yao, maanake hukumu wa mioyo, kutokuamini, stubborn. Moyo usiopokea, moyo usiopokea. Andika moyo usiopokea, kutokuamini, inaitwa kutokuamini, kutokuamini. So Musa aliwapa ruhusa, Musa aliruhusu. Andika kwamba Musa aliwapa ruhusa, aliruhusu, maanake kuitikia. Musa aliitikia hali ya mioyo yao. Andika ndio usipoandika hapo mbele utaandika, utaniangalia. So andika kwamba nimesema Torati ilikuwa kwa sababu ya mioyo yao. Unaitwa hukumu, hukumu wa mioyo, hukumu wa mioyo, stubborn, moyo usiopokea, kutokuamini. So Musa aliwapa ruhusa. Musa aliruhusu. Maanake nini? Musa aliitikia. Musa aliitikia. Ni kama kutoa kibali kwa mtu. Ni kama kutoa kibali kwa mtu. Musa aliitikia hali ya mioyo yao. Elewa, injili si ya lazima. So Musa aliitikia hali ya mioyo yao.
Musa aliitikia, ni kama kutoa kibali kwa mtu. Haya, naendelea hivi. Yesu alikuwa anasema Musa, hiyo usiandike hiyo. Yesu alikuwa anasema Musa aliandika kuhusu hukumu wa mioyo yao. Kama utaandika well and good. So kila ambacho Yesu anasema hivi, Yesu anaposema tangu mwanzo haikuwa hivyo, manake Yesu alikuwa anasema nini? Yesu alikuwa anasema Musa aliandika kuhusu hukumu wa mioyo yenu, ndio hukumu wa mioyo yao. Tangu mwanzo. Kwa nini Musa alisema hivi? Ni kwa sababu ya hukumu wa mioyo yenu. So Musa hakuandika sheria ya Mungu pale. Yaani Musa anapotoa talaka kwamba wapeane talaka, haikuwa ni sheria ya Mungu. Musa hakuandika sheria ya Mungu. Sheria unazosikia Musa aliandika sheria Torati kwa wana wa Israeli, hiyo haikuwa ni sheria ya Mungu. Torati si sheria ya Mungu. Unajua kuna tofauti ya 10 Commandments na kuna tofauti ya sheria 613. Ni viwili tofauti. 10 Commandments ni kila ambacho Mungu alitoa na kilikuwa kihubiriwa kwa wana wa Israeli. Lakini kuna sheria ambazo Musa amepeana kwa wana wa Israeli kwa sababu ya kutokuamini kwao. Haleluya. Na kutokuamini kulianzia wapi? Mwalimu unasikia? 10 Commandments ni Mungu alisema kwa Musa, ilikuwa ni Injili. 10 Commandments zimegawanywa mara mbili. 10 Commandments ni zinazungumzia imani na upendo. So upendo unapokea kwa sababu umeamini nani? Kristo. So ukienda kusoma Exodus penye zinapatikania, Musa aliwafundisha. Baada ya kuwafundisha, maandiko yanasema walichokiona ni nini? Umeme, mtetemeko wa ardhi na mangurumo. Wakamwambiaje Musa? Hatutaki Mungu aseme na sisi, wewe sema na Mungu. So walikataa kila ambacho Mungu alikuwa amempa nani? Musa. Tuko pamoja? So kuna tofauti ya 10 Commandments na kuna tofauti ya sheria ambazo Musa aliwapa wana wa Israeli kwa sababu ya hukumu wa mioyo yao. Tuko pamoja pale? So kwa naendelea mahali, sorry. So Musa hakuandika sheria kuna sheria za Musa Musa hakuandika sheria za Mungu, sheria si kwa za Mungu. Sheria si kwa kwamba Mungu ndiye alimpatia, bali sheria zilihusiana na hali ya mioyo yao. So sio Mungu aliyotaka iwe hivyo. Musa akiandika kuhusu kutoa talaka. Musa akiandika kuhusu nini? Kutoa talaka. Kutoa talaka sio, ilikuwa ni sheria. Tuko pamoja? Hiyo sheria haikutoka kwa Mungu, bali ilitoka wapi? Kwenye mioyo yao. Haleluya. So Musa aliitikia hali ya mioyo ya wana wa Israeli. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Waibrania 3:14 mpaka 19. Tunaweza somewa kwa haraka, nafungua hata mimi. Kila mtu make sure amefungua pale. Waibrania 3. Yangu imepotea. Waibrania 3. Nimepata Waibrania 3. Tusomee kuanzia 14, 15 mpaka 19. Yani endelea tu hivyo.
Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mawazo na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Hapo inenwapo leo, kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kukasirisha.
Kama wakati wa maanake hao jamaa wakati ule, tunaona Musa nini, mwandishi wa Waebrania anawakumbusha hawa Waebrania kwamba wasifanye mioyo yao migumu kama wakati ule wa wale ambao walifanya mioyo yao kuwa migumu. Endelea 15. 16.
Maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia? Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa?
So wakati wa kukasirishwa ni wakati wana wa Israeli walitoka Misri mpaka wakafa njiani kwa sababu ya kutokuamini kwao, na wana ambao walikuwa na miaka michache ndio walifika. Haleluya. Wale walikuwa hawajafikisha 24 years kwenda juu. So hao walifika. So endelea.
Tena ni akina nani aliochukizwa nao miaka 40?
Mungu anachukizwaje na mtu kwa sababu ya kuto?
Kuamini. Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa?
Unaona huyu anafafanua kilichofanyika wakati wana wa Israeli walitoka Misri wakienda Kanani.
Tena ni akina nani aliowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake ila wale walioasi
Wana wa Israeli waliasi. So raha ya Mungu ni nini? Oye, raha ya Mungu ni ndani ya nani? Pumziko ni ndani ya nani?
ya Kristo?
Raha ya Mungu ni ndani ya nani?
Ya Kristo.
So wana wa Israeli wakitoka Misri walikuwa wanatazamishwa nani?
Kristo.
Sio Kanaani.
Kanaani.
Haleluya. Kanani sio nchi ya ahadi, sio nchi ya raha.
Kanani hata si nchi, ni Yesu. Kanani inasymbolize Kristo.
Hata si nchi ya Yesu.
So kufika Kanani wangefika ni hadi katika Kristo.
Yeah.
Haikuwa shamba mahali walikuwa wameahidiwa.
Walikuwa wanafundishwa ahadi ya Mungu mpaka wafikie perfection kuamini katika Kristo. Haleluya. Endelea.
Basi tuone ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Hawakuweza kuingia wapi? Katika raha. Raha kani? Ndani ya Kristo. Hawakuweza kuingia katika pumziko. Pumziko kani? Ndani ya Kristo. Hawakuweza kuingia katika sabato. Sabato ni wapi? Ndani ya Kristo. Maana ya sabato ni nini? Pumziko, ni raha. Haleluya. Ukifika ndani ya Yesu Kristo, ukisikia mtu anaimba nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu mimi naburudika. Nitakushangaa baada ya kuimba alafu unaanza kusema Baba, mimi sifai, usiniangamize Baba, chunguza moyo wangu. Wewe unakuwa uko funny sana. Haleluya. Nimo ndani ya Yesu naburudika. Haleluya. Ah, raha kabisa hii, raha kabisa hii.
Tunaburudika kiuhalisia halisi kabisa, sile unafiki.
Tumesapatuka. Yaani unaambia mtu tunasapatuka. Haleluya. Tuko kwenye sapato. So walikuwa na mioyo migumu. Mioyo migumu ni kufanya nini?
Kutokuamini.
Kutokuamini. Waebrania 4:1-5. Nataka usikie kile kinasema hapo, ni raha tupu hii kabisa.
Kwa maana
Waebrania
ine.
4 kuanzia 1 mpaka 5.
Basi ikiwa ingaliko ahadi ya kuingia katika raha yake ndani ya Kristo, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa.
Raha yake ni wapi? Kwenda Kanani, kwenda England, kwenda Amerika ni ndani ya raha, ndani ya raha, ndani ya Kristo.
Bwana. No.
Ndani ya Kristo ndio nchi takatifu, ndio nchi ambayo Mungu amezungumzia. Haleluya. Ndio ulimwengu mpya. Maana ni kweli.
Verse 2. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao.
So wana wa Israeli walihubiriwa habari.
Njema. Kama hao, lakini neno lile lililosikiwa alikuwafaa hao.
Alikuwafaa hao kwa sababu hawakuana.
Ginosko. Ginosko. Alikufaa wao kwa sababu alikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
Anaposema halikuchanganyikana na imani, manake walipohubiriwa hawakufanya nini? Hawakuamini. Haleluya.
Verse 3. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyo hapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu, ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Kama vile ahadi ya Mungu ilimalizika tangu kuwekwa misingi, kila kitu kilikuwa sawa.
Ya ulimwengu. Verse 4. Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi.
Mahali wapi alinena? Sema Mwanzo.
Mwanzo. Mungu alistarehe siku ya saba.
Iwe kwamba Mwanzo chapter 3 verse no,
Baada ya kumaliza uumbaji ile anasema.
ilikuwa verse 3 verse 1. So confirm kwa Biblia yako. Mtu mmoja anaweza confirm atuelezee ni hapo. Mahali Yesu amemaliza kazi, kila kitu akaona kiko perfect. Genesis chapter 3 from verse 1. Bado hujafika.
Chapter 2.
Ni chapter 2. Wapi?
Inasema basi mbingu na nchi zikamalizika.
Hapo ndio anasema.
Chapter 2 verse 1.
Kuanzia pale Mungu akaibariki siku ya saba. Verse 3. Hallelujah. So aliinena kutokea wapi?
Alinukuu pale, ehe. Ulikuwa verse 4.
Kwa maana imenena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote.
Mungu alisiwacha kazi zake zote.
Na
Ha? Anaposema Mungu alisiwacha kazi zake zote, Mungu kazi ya Mungu ni kuokoa. Sasa aliacha kuokoa. Ha? Mungu kusiacha kazi zake zote ni ishara kwamba wokovu uko available. Haleluya. Kila kitu amekiweka tayari. Sasa wewe huwezi enda kuomba, ni wewe kupokea. Sawa?
Yes.
Ehe. So Mungu hajawahi acha kazi mpaka leo Mungu anafanya kazi.
Verse 5.
Ehe.
Mstari wa 5, na hapa napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Walikuwa waasi, malizia tu pale. Walikuwa ni waasi. So kutokuamini ni kuasi. Haleluya. Ni kuwa muasi. So huu hukumu wa mioyo unaozungumziwa ni kutokuamini injili ya Kristo. Haleluya. Hukumu wa mioyo unaozungumziwa hapa ni kutokuamini injili ya nani? Injili ya Kristo. So hukumu wa mioyo ni kutokuamini nini? Injili ya Kristo. John chapter 5:45. John chapter 5:45.
Yohana 5:45. Msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba. Yuko anayewashtaki ndiye Musa, mnayemtumaini ninyi.
Yuko anayewashtaki ndiye nani?
Musa wao.
Wanayemtumainia wao. Sasa sikia anasema hivi. Musa ndiyo mshtaki. Musa ndiye aliwalaumu. Haleluya. Nani aliwalaumu wana wa Israeli? Musa. Haleluya. Si hata kuna wakati Musa alisema, unajua nyinyi ndio mlifanya si kuingia kwenye nchi ya ahadi kwa sababu mlinisumbua sana. Kuna wakati Musa aliwalaumu sana. So John chapter 8, soma John chapter 8 from verse 1. Yohana 8 from verse 1.
8 kuanzia 1. Walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mzeituni. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki.
Oh, wapate sababu ya kufanya nini?
Ya kumshtaki.
Jina kushtaki maanake ni kulaumu. Haleluya. Kushtaki maanake ni kulaumu. Hilo unaweza andika tafadhali kama unaandika. Kushtaki maana yake ni kulaumu. Ehe. Alafu tuendelee. Ehe.
Ili wapate jambo sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe.
Dhambi gani Yesu anasema? Imani, sawa. Ha?
Verse 8, akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako?
Washtaki wako wanaokulaumu. Ehe.
Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. 12.
Malizia pale. Sasa ona Walawi, kitabu cha Walawi, Leviticus.
Walawi 20 verse 10. Walawi 20 verse 10. Nasemaje? Nataka kuonyesha penye waliyatoa. 20 verse 10. Si walisema Musa alisema? Walisema Musa alisema mwanamke wanawake kama hawa, eh?
Walawi 20:10.
Walitoa hapo na kwingine nitakwambia, eh?
Na mtu asinie na mke wa mtu mwingine, naam, yeye asinie na mke wa jirani yake. Mtu mume asinie na mwanamke asinie, hakika watauawa.
Hakika watafanya nini?
Watauawa.
Deuteronomy 22 20.